Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Na hapa, ndugu zangu, ieleweke tangu mapema kuwa askofu wetu Eusebius amekuja Mpanda kutumikia na sio kutumikiwa, na yupo tayari kutoa nafsi yake kwa ajili ya ustawi wa kanisa la Mpanda. Na hapa, kama mlimsikia mwenyewe, anamuomba sana Yesu amsaidie. Nami niwaalike ninyi wanampanda na wote tuliojumuika katika ibada hii ya leo kwa moyo wa shukrani kumwombea ili alitekeleze vyema tamanio hilo. Amekuja kuishi utume wa Kristu kati yetu, akirejea maneno ya Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 28, pale Yesu anapotuambia kuwa mwana wa Adamu amekuja ulimwenguni kutumikia na siyo kutumikiwa, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ndugu zangu mapadre, watawa, waumini na wote wenye mapenzi mema, na waalika mumpokee kwa ukarimu na upendo askofu wenu mpya kama sehemu ya mapenzi ya mpango wa Mungu, ili kweli Mwenyezi Mungu aabudiwe na mwanadamu apate uokovu. Mpeni nafasi kwa kumsikiliza na kuandamana naye katika utekelezaji wa shughuli zake za kichungaji. Mpatieni nafasi kuwaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mnamsaidia kuishi vyema zaidi wito wake wa utume wa ofisi ya askofu, ambapo jukumu na wajibu wake mkubwa ni katika kujenga uhusiano kwa wote, Mungu na waamini. Naomba ieleweke vizuri kuwa uaskofu wa kweli ni huduma na sio heshima. Ni mmoja kufanywa askofu ni kuitwa katika utumishi, na hivi sote tunaalikwa na tuna wajibu wa kuwa waombezi wake ili atekeleze wajibu huo muhimu aliyokabidhiwa na Kristo kwa njia ya kanisa lake. Ndugu zangu, familia ya Mungu, kumbukeni kuwa askofu huzungukwa na mapadre wake, yeye akiwa katikati sawa na Bwana wetu Yesu Kristo, padre mkuu wa milele. Ni ukweli kwamba Kristo katika huduma ya askofu huendelea kuhubiri Injili ya wokovu na utakaso wa waamini kwa njia ya sakramenti. Ni Kristo kupitia huduma ya askofu huongeza waumini wapya katika mwili wake ambao ni kanisa. Askofu kwa hekima na busara anazochota kutoka kwa Kristo huwaongoza watu wa Mungu katika hija ya maisha ya kidunia na furaha ya milele huko mbinguni. Ndio kondoo anaozungumzia Yesu katika somo la Injili, kwamba alikuwa akizunguka katika miji na vijiji vyote akifundisha, akihubiri habari njema ya ufalme.
akiponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Hapa Bwana Yesu anadhihirisha mafunuo ya utukufu wa Mungu na ishara za wokovu, na hivi kudhihirisha ufalme wake ulimwenguni. Kwetu sisi Wanampanda, Yesu amewaona na kuwasikia mlivyokuwa mnasali na kuomba ili Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Huyu ndo jibu la sala yenu. Ni jibu la upendo wa Baba, upendo unaojenga msingi wa kazi ya kanisa ya kuwakomboa watu, na huyu ndiye mchungaji wenu aliye tayari kuwahudumia. Mpendwa na kaka yangu Baba Askofu Nzigilwa, waamini wa Mpanda ambao wamekabidhiwa kwako leo wanatoka katika maeneo mawili. Baadhi ni wa mijini na wengine ni wa vijijini. Kusudie kufanya kama alivyofanya Kristo, kwa kuwa Kristo alitembea katika miji na vijiji. Nawe tembelea waamini wako wote wa mijini na vijijini. Wote wanakuhitaji, ukawaimarishe na ukawalete pamoja chini ya mchungaji mmoja. Wanampanda, tembeeni kifua mbele, kwani sasa sala yenu imesikika na kupata majibu. Huyu ndiye Nabii Yeremia anawaambia, nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Rejea kitabu cha Yeremia sura ya 3 aya ya 15. Huyu ndiye kuhani mkuu aliyetwaliwa kati ya watu kule Dar es Salaam na anawekwa kwa ajili ya watu wa Mpanda katika mambo ya mhusuyo Mungu. Tumesikia vyema katika somo la pili, waraka kwa Waebrania. Huyu ndiye mchungaji wenu mkuu wa kuwachunga, kuwarudishia matumaini anapochunga, anapowalisha na kuwatunza kama kondoo wake katika kanisa la Mpanda. Kuna nyakati utawaona kondoo wako wakiwa wamechoka na kutawanyika, lakini hapa hakuna sababu ya kukata tamaa. Ukiona hivyo, tambua kuwa wanachokikosa ni mchungaji wa kuwakusanya na kuwashika mkono ili wasimame na waanze kutembea. Usiogope pale utakapokuta mavuno ni mengi na watendakazi wakiwa ni wachache. Na hata hapa tumeona ni wachache. Bwana wa mavuno amekufunulia siri ya jinsi ya kupata watendakazi watakaofanya kazi pamoja nawe ya kuvuna mavuno ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka mbele yako na mikononi mwako siku ya leo. Siri yenyewe ni hii, ni kuomba. Yeye atakuwa anaomba na ninyi muombe pamoja naye. Inua moyo wako katika sala kuwaombea hawa uliokabidhiwa siku hii ya leo. Inua moyo wako kumwomba Mungu zawadi ya miito ya upadre na utawa katika jimbo lako hili la Mpanda. Inua moyo wako kuwaombea mapadre ambao leo wameweka mikono yao katikati ya mikono yako wakiahidi utii.
Na utii huo utaonekana katika kutenda kazi na utume kwa pamoja. Na siri ya mafanikio itakuwa hapo katika kusali na katika kushirikiana kwa pamoja. Inua moyo wako kumwomba Mungu pamoja nao. Umepewa jimbo lenye utajiri, jimbo lililojaa mavuno ambayo Kristo mwenyewe aliyaandaa. Ndugu zangu waamini wa Mpanda, mimi najiuliza, hivi mmemtendea nini Mwenyezi Mungu hadi akaamua kuwapa mchungaji huyu mzoefu na ambaye amesafiri kilomita nyingi hadi kufika hapa? Mkitafakari mtagundua kabisa kuwa wala haikuwa haki yenu na wala hamkumpa Mungu kitu chochote kilichomvuta na kumfanya awape mchungaji huyu. Kilichomfanya Mungu awapatie mchungaji huyu ni kwa kuwa anawapenda, anawathamini na anawaonea huruma. Ni kwa sababu hiyo mnaalikwa na kukumbushwa na kufundishwa kumwamini, kumtumaini na kumtegemea Mwenyezi. Na daima iweni na moyo wa shukrani kwa haya makuu ambayo amependa kuyatenda kati yetu siku hii ya leo. Kumbukeni, moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema yote. Na hata mmoja wenu asiwe sababu ya kukosa shukrani hiyo kwa Mwenyezi Mungu, ya kukosa shukrani hiyo kwa majitoleo ya wachungaji wenu, na kwa namna ya pekee ya mchungaji wenu mkuu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili yenu. Kama Ibrahimu tulivyosikia katika somo la kwanza, angekuwa mwenye shingo ngumu na kukataa sauti ya Mungu iliyomuita na kumwelekeza kutoka katika nchi yake, jamaa zake na nyumba ya baba yake, isingefanywa kuwa taifa kubwa na kubarikiwa kama alivyokuwa ameahidiwa. Tumefundishwa haya vyema kabisa, nasi tuwe tayari kuisikia daima sauti ya Mwenyezi Mungu kama alivyoisikia baba yetu huyu ambaye amesimikwa kwetu siku hii ya leo. Haya yaliyomtukia Ibrahimu yanaendana kabisa na hili ambalo amelitenda, ameliitika na analitendea kazi, nasi tutapata baraka. Ninyi nanyi msiitilie mashaka sauti ya Mungu anayewaita kufanya mabadiliko na mtindo wa maisha. Kama Ibrahimu angeendelea kung'ang'ania kubaki katika nchi yake, kati ya jamaa zake na ndugu zake, hakika asingeonja nguvu ya Mungu iliyoweza kumuinua mnyonge na kumpandisha juu. Sauti ya Mungu ya kuwaambia mtoke katika nchi yenu na katika mazoea yenu, mtaendelea kuisikia kupitia mchungaji wenu mkuu huyu aliyesimikwa leo mbele yenu na kwa ajili yenu. Sauti yake mtaendelea kuisikia kupitia mafundisho na maelekezo ya mapadre ambao wanafanya kazi pamoja naye kwa karibu kabisa na ni wasaidizi wa karibu wa askofu. Na hivyo watakapokuwa wanawahudumia katika parokia na taasisi mbalimbali jimboni, mtaisikia sauti hiyo. Nanyi kwa kumwiga Ibrahimu muwe tayari kubadilika, muwe tayari kubadilisha mtindo wa maisha ili yamwelekee zaidi Mwenyezi Mungu, na sifa na utukufu umwendee Na sisi tuweze kupata wokovu. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa takatifu atusaidie sisi sote ambao tumebarikiwa kushiriki adhimisho hili la misa takatifu, atujaze na neema na baraka ili tuweze kutamani kuwa wepesi wa kupokea maelekezo ya Mungu na ya kanisa, na kwa namna hiyo nasi tustahili kuwa baraka kwa wengine wanaotuzunguka katika maisha yetu. Katika maisha yetu Mungu atujalie kuwa wapashanaji habari walio wazuri na walio tayari kuitangaza sauti ile ya Bwana. Tukiwa leo tunaadhimisha siku ya upashanaji habari ulimwenguni, nasi kwa maisha yetu na maneno yetu yamtangaze Kristo. Mtu akimwona mbatizwa yeyote aone Kristo ndani yake, na ujivunie kuwa katika hali hiyo, na wengine waweze kuona habari njema kutoka kwako. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, ili tunapoanza ngwe hii mpya katika jimbo hili la Mpanda, yote yaanzie kwake na yakamilike kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.